Back again tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa, kwa sababu notification ya story itakuwa inakufikia kwa wakati kabisa, yani umezingatiwa. Amini kwamba pia tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini, lakini Dodoma, Arusha na Mwanza wanapatikana mtaa wa Msikitini. So unaweza kuwacheki kupitia ukurasa wa Instagram @FrankKnows, then ukaenjoy kwa bidhaa zao bora kabisa. Lakini pia David Sportswear wanahakikisha kwamba chini wamekuacha salama kabisa kwa raba kali. Unaweza kuwacheki pia kupitia ukurasa wa Instagram @DavidSportswear. Nakumbuka kuna siku nilifanya interview na Juma Walokole, so kwenye stories za hapa na pale alidokezea swala la kuwa Diamond Platnumz ni mzazi wa watoto watano, ilhali wanaofahamika na sisi tunaowajua ni wanne tu. So sijajua hii kuwa imekaaje, na sisi tunaowafahamu ni Tiffah, Prince Nillan, D Dylan pamoja na Naseeb Junior kwa maana Naseeb Abdul. Na hii imekuwa kawaida kwa mastaa wengi kuficha watoto wao wa mwanzo ambao waliwapata wakiwa wao hawajawa mastaa, lakini pia ilishawahi semekana kuwa Baraka the Prince ana mtoto pia huko Mwanza, japo yeye binafsi hakuwahi kuthibitisha hilo na alikuwaga akipinga sana, so inasemekana tu. Lakini so main story ni kwamba inasemekana kuwa pia Moze Iyobo ana mtoto mwingine out of Cookie aliyezana Aunty Ezekiel, ambaye juzi kati mtoto huyo ndio ilikuwa birthday yake, na moja ya peji ya udaku nilikutana nao imeripoti hivyo, japo muhusika yeye mwenyewe hakuwahi kuweka wazi kuhusiana na swala hilo. Na pia inasemekana siku ya birthday ya mtoto huyo kuna kimada kingine ambacho kiliwahi kuwa mchepuko wa Moze Iyobo, kilitia maguu pale na zilichapwa sana na Aunty Ezekiel. Vururu vururu, wewe unacheza na Uswahili wewe. So swali ni kwa nini watu wengi wanapenda kuficha watoto wao, au kwa nini baadhi ya watu wanapenda kuficha baadhi ya watoto wao ambao wao binafsi hawataki waonekane kwenye media na hawataki waonekane au wajulikane kabisa kwamba bana huyu jamaa mtoto yule. Kwa nini inakuwa hivi? Nimekusana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia vile vile tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Lakini pia vile vile tulikuwa tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini karibu na Fast Food. Pia vile vile Dodoma, Mwanza na Arusha wanapatikana mtaa wa Msikitini. So unaweza kufika kwa ajili ya kujipatia gauni kwa shilingi 25,000, viatu kwa shilingi 35,000, mikoba 40,000. Lakini pia vile vile kama ni mpenzi wa saa utapata saa kali sana pale kwa shilingi 25,000. David Sportswear hawako mbali kuhakikisha chini wamekuacha salama kabisa kwa raba kali kwa bei affordable kabisa za shilingi 35,000 and stuffs. So unaweza kuwacheki wote wawili kupitia kurasa zao za Instagram David Sportswear, lakini pia Frank Knows.